Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Je, umeshawahi kukamatwa na polisi? Ilikuwaje? Ndio swali ambalo tumekuuliza hii leo, maanake mada yetu inafungamana na swala hilo, haswa baada ya yule mwanamke ambaye video yake imeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii wakati ambapo alikuwa watu wanasema alidhulumiwa na polisi. Lakini kuna mmoja hapa anajiita @PhiloSerikal, anasema ndio ashawahi kukamatwa, na anasema ilinibidi nigeuke bubu ndiposa wakaniachilia wakidhani huyu kweli ni bubu. Wako na tabia mbaya sana ya kuharakisha watu. Wakili George Kithi yuko nasi hii leo, asante sana kwa kufika katika studio zetu. Hebu tueleze ni nini ambacho unapaswa kujua, ni nini ambacho unapaswa kujua unapokamatwa na polisi,
Asante. Naam, ni muhimu sana mtu kujua haki zake hususan wakati anakamatwa na polisi. Zipo sheria husika ambazo zina tathmini tabia za askari atakavyojikimu wakati anashika mtu ama kumuuliza mtu maswali kwa minajili ya aidha kutafuta kama ni mhalifu ama kumkamata. Na kwanza kuna sheria ya polisi yenyewe ambayo tukaita Police Act. Inaelezea kanuni ambazo polisi atatumia ili mradi kwamba ziwe katika misingi ya sheria.
na hizi kanuni ni gani?
Pili, ngoja kidogo ni kuelezea zile sheria ndo zile kanuni zijitokeze kutoka kwa hizo sheria. Ya pili ikawa ni tukaita Criminal Procedure Code.
Naam.
Hiyo inaelezea vile pia polisi atajikimu katika tabia zake, ili mradi kwamba wakati anashika mtu anamkamata ni vipi atakavyomshika na pia kumpeleka korokoro na kumpeleka kotini. Na tatu, haki yenyewe ikawa ni sheria ambayo iko katika katiba, ili mradi kwamba haki za mtu hususan mtu anayekamatwa pia ziko katika katiba na analindwa na katiba. Sasa kanuni zenyewe ni kwamba kwanza ni lazima askari akamate mtu kwa kutumia nguvu ambazo ni sawia na tendo la mtu mwenyewe. Kwa mfano kama mtu ana silaha ama anatishia mali ama maisha ya mtu mwingine, maisha ya huyo askari, ikawa kwamba nguvu zitatumika. Ikawa kwamba kama hana tisho lolote, hana kwa mfano chombo chochote ambacho kinaweza kudhuru mtu, hana panga, hana kisu ama kifaa chochote ambacho anakitumia na makimiliki, si rahisi ama haifai mtu kutumia nguvu. Ikiwa kwamba mtu huyo pia atatumia maguvu fulani kujaribu kukataa, basi askari watajaribu kumkimu na kumkamata wakitumia nguvu. Lakini ni makosa kupiga mtu kama unajaribu kumkamata kwa polisi bila sababu ya kisheria.
Naam.
Naam.
Simon Mwaluma anasema afadhali kukutana na mwizi kuliko polisi. Waliwahi kuninyang'anya 10,000 na kutisha sana nilipokuwa natoka kazini saa 2 usiku. Je, polisi anastahili kujitambulisha kivipi?
Kwanza kabisa kuna wale polisi ambao hawavai sare. Sasa wale wana kazi zao ambazo huwa wanafanya na ni muhimu wawe wapo kwa sababu wao ndo katika ujasusi ama kuchunguza. Lakini wakati mtu askari hana sare, ni lazima ajitambulishe kwamba ni askari, aonyeshe kitambulisho chake na pia ajieleze ni kwa nini anasimamisha mtu ama ni kwa niaba gani yeye akafika pale maskani ambapo mtu yuko, ama kama ni kwa njia ni kwa nini amemsimamisha. Na maswali yawe si maswali ya kiholela ya kutisha ama kumdhulumu mtu ama kumdhalilisha, ila maswali ambayo yanaelekeza kutafuta jinsi kosa ambalo labda analikisia mtu huyo amefanya litaweza kujulikana. Kwa sababu wengi huwa wanaogopa polisi kwa sababu wanajua kwamba watakamatwa. Sasa kule kuwa wana nguvu ya kukamata ikando watu wengi wanaogopa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba si vizuri kuogopa polisi na hairuhusiwi polisi kumdhulumu mtu yoyote. Ubaya ni kwamba wakati mtu ameachana na polisi, hata kama amedhulumiwa, kwa mfano yule anasema aliibiwa 10,000, hakuna mahali alimpeleka. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ukipeleka malalamishi kama hayo mbele kwa kituo chochote ambacho kuna wakubwa kupita huyo askari ama kituo cha polisi ama kwa taasisi husika, Mara nyingi huwa ni kwamba hatua zinachukuliwa na askari kama hao wanaadhibiwa na wengine pia wanafurushwa kazini.
Naam, kuna mmoja hapa anagusia lile jambo ambalo umetaja la watu kuogopa polisi. Anasema polisi akikushika ni unyenyekee ili asikubandikie kesi nyingine. Wengine ni wazuri sana, sisi washtakiwa ndio wabaya. Adnan Mzee kutoka Kwale anasema polisi Kwale wanakuwa kama majaji kuamua kesi za madeni, wakimtia mtu ndani anayedaiwa kuwa, nadhani anasema anayedaiwa kuwa na deni la mtu. Je, kuna mambo fulani ambayo polisi fulani anapaswa kushughulikia?
Naam, kwanza nadhani ni jambo ambalo linawakera watu wengi. Kuna askari wengi sana ambao kwa mfano wale tukaita Shylocks, wanachukua pesa za watu na kuchukua check ambazo baadaye huziweka katika account alafu zinaruka, na baadaye wao huwafuata watu kupitia kwa polisi wakisema kwamba kwa sababu cheki imeruka ikawa kwamba ni makosa. Ipo mikakati maalum ya kisheria ambayo hufuatwa kama kuna stakabadhi kama hiyo ambayo inatumika. Na ile ni stakabadhi ya ushahidi, si eti kwa sababu cheki imeruka moja kwa moja ikawa mtu akamatwe na tuende, lakini ni tabia ambayo askari wengi hutumia kwa kupata pesa. Kwa mfano, kushika mtu kumpeleka katika kituo cha polisi, kumlazimisha aidha kuandika stakabadhi fulani za kukubali makosa ama kukubali hilo deni. Na pia wakati mtu huyo ameshikwa na amepeana hizo pesa, aidha pia yeye hupata pato kutoka hapo. Lakini tabia ambayo kama wananchi wataweza kusimama kidete, polisi hakuna kitu wanaweza fanya kwa sababu ni makosa wenyewe kujua. Na kwamba mtu akikushika ama askari akikushika na kosa ambalo haliko katika kisheria, ni muhimu kwamba usirudi na kusema kwamba kwa sababu labda utajipa zoezi la kujisumbua kufuatilia jambo kama hilo utaliwacha. Ni muhimu kwamba watu pia waweze kushughulika wakati wanaona wamekosewa, na siku hizi ziko taasisi nyingi sana ambazo wanaweza fuatilia ili kupeleka malalamishi yao. Lakini pia jambo muhimu ni kwamba lazima utii amri ya polisi, ni lazima uheshimu polisi kwa sababu wako pia na mamlaka yao na wako kazini, na ni lazima pia ukikataa amri ya polisi na ukikataa pia kushikwa na polisi, nguvu zitatumika. Na ni makosa kukataa amri ya polisi, ni makosa kukataa pia kushikwa na polisi. Kwa hivyo pande zote pia zinatakikana kuwajibika katika kisheria. Wakati polisi akikusimamisha, akikuuliza maswali, ni lazima uyajibu na uyajibu ili mradi kwamba kama huna makosa atakuachilia na anatakikana akuachilie. Na kama hata kuachilia, mwelekeze, umruhusu akuelekeze, lakini baadaye ukumbuke kwamba unaweza mgeuzia ile kesi, kwa sababu kama amekudhulumu itabidi sheria pia ifuatwe.
Kuna hili swala la haswa katika barabara mbalimbali, unapata afisa ambaye si wa trafiki anakusimamisha, anakuuliza maswali na anakuitisha tuseme kitambulisho ama kitambulisho cha tuseme driving license. Je, mapolisi hawa polisi yote anapaswa kusimama kokote na kuuliza maswali?
Makosa ya trafiki ni makosa rahisi ya polisi yote kupata pesa, hususan ukijitambulisha kwamba ni polisi na kwamba labda umekiuka sheria fulani, na kama ni ukweli, ni uzoefu mwananchi hususan Mkenya kujaribu kujitoa katika jambo kama hilo. Kwa hivyo ana urahisi na uzoefu sana kupeana pesa kwa askari kama huyo. Askari wengine hawako katika kazi kama hizo. Kwa mfano, utapata askari akana pikipiki, lakini labda yeye ameenda posta kuchukua barua na anapeleka mahali fulani, ikawa kwamba yeye ametumwa labda kupeleka jumbe fulani, lakini akionekana kwa pikipiki barabarani akaonekana kama ni askari wa trafiki, amevaa kofia na anapeleka pikipiki, anaweza simamisha matatu ama watu wote kuwasimamisha kwamba amefanya makosa na kuchukua pesa. Utapata kwamba hususan katika msimu huu wa Krismasi na shamra shamra za sikukuu askari wengi walikuwa wamekuwa mabarabarani. Wengine si wa trafiki, lakini wanauliza watu maswali na hususan watu ambao wanapeleka magari maswali kuhusu makosa ya trafiki ambao hailingani. Kwa hivyo si askari yote, wengine hata ni askari jela wakiwa wanalinda ama wanatumika kama ziada katika ulinzi, lakini wao wanachukua jukumu la kuangalia makosa ya magari ya trafiki ambapo huwa haihusiki, japokuwa si kwamba watu wafanye makosa hadi kwa sababu askari kama hao.
Kwa hivyo ukikutana na afisa ambaye si wa trafiki na anakuuliza maswali kuhusu makosa yanayofungamana na sheria za barabarani, unapaswa Kujibu maswali akikukamata unapaswa kukubali ama unapaswa kukataa?
Ni muhimu kushirikiana naye, lakini ukumbuke kwamba lazima ujue nia yake. Mara nyingine iko kama nia yake ni usalama, ni muhimu ufuate kanuni ambazo anakuelezea. Lakini kama yeye atakuitisha pesa kwa sababu anasema umefanya makosa, lazima afuate kanuni kwamba labda atabidi atumie uelekezi wa kuita yule askari ambaye anafaa, ili mradi kwamba hatua zichukuliwe kama uchunguzi utafanyika ipasavyo. Lakini yeye hahusiki kushika mtu kwa makosa ya trafiki kama hahusiki na idara hiyo.
Naam, kuna mmoja hapa anasema anaitwa Nyundo kutoka Mombasa. Anasema mimi nishawahi kuibiwa ndani ya gari la abiria, lakini nilienda polisi kituoni na yule abiria niliyemshuku. Cha ajabu mimi niliyeibiwa niliwekwa ndani na yule mwizi akaachiliwa na OCS kwa vile alikuwa kabila yake. Kuna mwingine hapa anasema siku moja nilikuwa kwenye benki, ghafla bin vu polisi waliingia na kunishika kisuruali, yani walinibeba juu juu hadi kituoni bila ya mimi kujua nilikuwa nimefanya nini. Lo, kumbe nilikuwa nimeiba kuku. Maajabu ya Musa haya. Wakili, hebu tueleze kama kuna maeneo fulani ama saa fulani ambapo polisi wanapaswa kuja kwako kama ni kukamata ama kufanya msako.
Na polisi wana wakati wowote ule jambo likifanyika, makosa yakifanyika, wanaweza kukamata mtu, lakini kuna makosa mengine ambayo yanaonekana kwa macho ambao atahisi kwamba amefanyika, tukaita cognizable offense, na yale ambayo hayaonekani ikakwamba mpaka uchunguzi ufanyike, tukaita non-cognizable offense. Sasa yale ambayo moja kwa moja askari hawezi kutathmini, ambao uchunguzi ni lazima ufuatilie, na kwa macho yake na mazingira yake hawezi kujua kwamba kosa limefanyika, ni lazima aende kotini kutafuta stakabadhi za uchunguzi, tukazita warrants, ili mradi kwamba akija kwa nyumba anakuja kwa mikakati na mipangilio ya kisheria, lakini moja kwa moja hawezi kuvunja ama kuingia nyumba ya mtu ikiwa kosa lenyewe halibainiki. Ikiwa kwa mfano ndani ya nyumba kuna mtu yakatwa mapanga ama yuadhalilishwa ama yuapiga makelele akitafuta fueni, basi hapo anaweza kuingia na kujaribu kutathmini na kumiliki hiyo hali na labda kumkamata mtu ambaye anaonekana kwamba anafanya huo uhalifu.
Na utajuaje kibali ambacho huyu mtu ambaye anadai kuwa ni polisi ni cha kweli? Maana kuna wengi ambao wanajifanya ni polisi na si polisi.
Na mara nyingi stakabadhi kama hizo zina mihuri na pia zina kile kirauni, kwa hivyo ni rahisi sana kujua. Lakini ikiwa kwamba hiyo stakabadhi pia ni stakabadhi bandia, atakudhulumu kwa hapo, lakini baadaye ni kwamba lazima ufuatilize. Shida ya sisi Wakenya wengi ni kwamba hatufuatilizi baada ya hapo, hata kama umedhulumiwa. Umuhimu wa kufuatiliza ni kwamba kwanza ni unafuata sheria, na pili ni kwamba mtu huyu akiwa mfidhuli hafai kuwa katika kikosi cha polisi, na tatu ni kwamba haki yako bado inaweza kufidiwa. Kwa mfano katika sheria za polisi, polisi ambaye anadhulumu mwananchi yeye mwenyewe anaweza kuamriwa kupitia kwa sheria za polisi kumfidia yule ambaye amemdhulumu, na pia unaweza kumshtaki kotini kukufidia yale makosa ama ukiukaji wa haki zako.
Naam, at Oduor Opio anasema sijashikwa, lakini nawaona wale maafisa kule mashambani wanawahangaisha wananchi wasio na ufahamu, wengine huchapwa kama watoto. Mwingine hapa anajiita Elijah Mugo anasema nilikuwa natoka mkesha saa 11 asubuhi, wakatushika wakidai ni wafungwa waliokuwa wamehepa, ilitubidi tuwaonyeshe Biblia. Je, kuna hili swala huwa linasumbua sana watu wengi. Ni wakati wote ambapo ukitembea usiku ama alfajiri ambapo unaweza kukamatwa, ama tu kuna zile nyakati ambapo labda kuna ile inaitwa curfew ambapo inaendelea ndio unaweza kukamatwa na polisi?
Naam, zipo sheria ambazo zinakimu mtu atakavyojikimu ikiwa ni usiku. Kwa mfano mtu anaweza kuonekana mahali akiwa katika mazingara ama hali ya kujitayarisha kufanya uhalifu. Mtu kama huyo atakamatwa na baada ya uchunguzi labda atapatikana hana hatia ama ana hatia. Lakini muhimu pia tukumbuke kwamba hatuwezi kukataza askari kutoshika watu ambao wanapatikana gizani ama saa ambazo watu wengi huwa wanatakikana wewe wako majumbani mwao bila sababu muhimu. Kwa mfano Ukionekana unatembea usiku wa manane ama saa za usiku, lazima usimamishwe na uulize watoka wapi. Ndio nasema kwamba lazima ushirikiane nao ili ujieleze. Kama huna nia mbaya, la muhimu ni kwamba usidhulumike. Hata ukijieleza watoka kanisani, watoka kesha ama watoka starehe zao, utaeleza kwamba mimi natoka starehe na naenda nyumbani.
Lakini at Allen Otaro hapa anasema ukiwaonyesha polisi kwamba unaelewa haki zako, mara nyingi wanakuwa katili zaidi. Je, polisi anapaswa kumshika vipi mtu ambaye anapinga kukamatwa?
Naam, mtu ambaye anapinga kukamatwa inategemea ni aina gani ya nguvu anazozitumia. Pia ukimshikia panga polisi, labda unaweza pigwa hata risasi ama kudhulumika kiasi kikubwa kuliko yule mtu anayesema kwamba mimi sijafanya hatia na sikubaliana na nyinyi. Ukisimamishwa na polisi wakikamata na ukitoroka, ni lazima ukumbuke kwamba unaweza kupigwa risasi kwa sababu wewe ni mshukiwa. Kwa hivyo muhimu ni kwamba pia tukumbuke kwamba haki zetu ni zile ambazo ziko katika katiba na sheria, na usiogope polisi. Ni muhimu umwangalie kwa macho na umwelezee kwamba hujafanya hatia yoyote. Lakini wengi pia tukumbuke kwamba katika jamii yetu kuna wale wafidhuli na watu ambao ni uhalifu. Kwa hivyo hatuwezi kusema polisi pia hawafanyi kazi. Kazi wanaifanya. Mara nyingine kuna wale ambao hawafai kwa sababu labda ya ukatili wao, lakini wengi wao wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo sheria zinalinda polisi na pia zinalinda mwananchi. Tujue kwamba lazima tupime maji na unga wakati wa utendakazi na hususan ulinzi wa sheria.
George Kithi, wakili wetu ambaye huwa tunaungana naye kila siku ya Jumatano akiwa anatueleza kuhusiana na sheria zinazofungamana na jinsi ambavyo polisi wanapaswa kutekeleza majukumu yao wakati ambapo tuseme umefanya kosa ama wanapokuuliza maswali kuhusiana na jambo lolote lile, jinsi ambavyo unapaswa kuwajibika na haswa zile taratibu ambazo polisi anapaswa kufuata wakati ambapo anatekeleza majukumu yake. Andrew kutoka Nakuru anasema mimi alinikamata na kuanza kunipiga hata wa leo sina meno, sina jino moja, kisha akanieleza ati ni kwa sababu ya kutembea na dada yake. Kuna mmoja hapa anasema naomba kuuliza, je, polisi ana haki ya kukunyang'anya pesa na simu yako pasi kukurudishia? Mwingine hapa Peter kutoka Samburu anasema niliwahi kukamatwa na polisi na baada ya kuwapa hawa pesa wakaniachilia. Wa mwisho hapo anasema anajiita Daniel kutoka Nyamira, ndio na niliitishwa rushwa hata sikufikishwa mahakamani. Hii inachangia dhuluma kwa wosia na hata na kupendelea walio na makosa. Asante sana mtazamaji kwa kutazama Kurunzi ya leo, na ni matumaini yangu kuwa umejifunza mawili matatu na utaweza kujitetea wakati ambapo utakamatwa na polisi. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane siku nyingine panapo majaliwa. Usiku mwema.